Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna ushirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Neno la Bwana.
Wapendwa familia ya Mungu, Mtakatifu Yohane anatuambia kuwa Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika ya kutoka ulimwenguni kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hii ina maana gani? Aliwapenda watu wake kweli, aliwapenda watu wake kabisa, aliwapenda watu wake sana, aliwapenda watu wake mno, aliwapenda watu wake kupita kiasi, aliwapenda mpaka mwisho wa kupenda, yaani kilele cha kupenda, kupenda upeo. Hapo alipofika Yesu katika kupenda, hakuna kupenda tena zaidi. Kwani ukishafika kileleni mwa mlima unaenda wapi zaidi? Huwezi kwenda tena zaidi, unategemea tu tuzo kwa ushindi. Kabla ya kutafakari maana ya kupenda upeo, ni vizuri tukumbushane mafumbo muhimu yaliyo katika sikukuu ya leo. Kwanza, kuwekwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Inatukumbusha ukombozi wa Wayahudi kutoka utumwani Misri na kufanywa taifa la Mungu. Lakini sisi watu wa Agano Jipya ni kumbukumbu ya kukombolewa kutoka dhambini na kuwa wana wa Mungu. Pili, Mkristo anaposhiriki Ekaristi Takatifu anajua kuwa anashiriki maisha, mateso na kifo na ufufuko wa Yesu. Ekaristi Takatifu imebeba fumbo lote la Pasaka. Katika Ekaristi Takatifu tunaona upendo wa Yesu wa kupenda upeo mpaka kuwa chakula cha kutulisha. Na hapa mfano unaotumika ni pelikani, ndege ambaye alichukuliwa wakati wa historia kipindi cha kati. Katika kipindi cha kati cha historia ya kanisa, ndege pelikani alifikiriwa kuwa makini sana kwa watoto wake, kiasi kwamba kama hakuna chakula kingine chochote kinachopatikana, alitoboa mwili wake kwa ncha ya mdomo wake na kuwalisha watoto wake kwa damu yake inayotoka.
Matokeo yake ni kwamba ndege pelikane ni ishara ya mateso ya Yesu, ni ishara ya mateso ya Yesu Kristo na Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Thomas wa Aquino alipotunga wimbo tunaoimba ambao unaitwa Ninakuabudu Mungu Mwana unayejificha altareni, katika ubeti ambao unakaribia ubeti wa mwisho anasema, Yesu pelikane nitazame, na kwa damu yako nitakase, tone moja ndilo linatosha na dunia yote yaokoka. Pili, tunakumbuka kuwekwa kwa sakramenti ya upadre, sakramenti ya huduma au utumishi katika kanisa, au uwezo wa kuwawezesha mitume kuwa wahudumu wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti nyingine. Watu wahudumiwe na katika sakramenti mbalimbali waonje mapendo ya Mungu. Leo ni sikukuu ya mapadri wote duniani. Tatu, kutangazwa kwa amri mpya ya mapendo, amri ambayo inaweka mipaka kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Namna ya kupenda katika Agano la Kale ni ya kizamani au ni ya kale. Namna ya kupenda katika Agano Jipya ni mpya na ni ya kupenda upeo. Mahali pengine katika Injili ya Yohane, Yesu anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni hivyo hivyo. Kwa nini Yesu ameita amri ya mapendo amri mpya? Ni ipi amri nzee ya mapendo? Yesu ameita amri mpya kwa sababu ni ya kupenda, kupenda upeo. Tunaposema kitu ni kipya, lazima kina sifa fulani, hakijatumika au kutumiwa, ni kipya kitu hicho. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri alisema hakuna jambo jipya chini ya dunia. Kwa wakati wake alikuwa sahihi kabisa, kwa sababu hakuweza kuona upya mwingine wowote. Msemo huu hakuna jipya chini ya jua unapingwa na Yesu, kwani Yesu ni upya chini ya jua na amri mpya ya mapendo ni jambo jipya chini ya jua. Hii amri mpya ya kupenda kweli, kupenda kabisa, kupenda sana, kupenda mno, kupenda kupita kiasi mpaka mwisho wa kupenda, yaani kilele cha kupenda, kupenda upeo, ina vipengele vinne. Kwanza, kipengele cha kwanza Yesu ameianzisha peke yake. Ina vipengele vigumu ambavyo ili kuvishinda inahitaji mambo makubwa matatu: moyo wa kujitoa sadaka, ushujaa na uvumilivu mkubwa. Kujitoa sadaka huku ni pamoja na kutoa uhai, sio kutoa sehemu ya mkate wako au ugali wako au maharage yako au fedha yako, bali damu yako au uhai wako. Kuna mtu aliyemuuliza Yesu, je, unanipenda kiasi gani? Yesu akajionyesha akiwa msalabani akasema, nakupenda kiasi hiki. Pili, mapendo yanayoendana na utumishi, kutumika na sio kutumikiwa. Anaonyesha mfano alipowaosha mitume miguu. Kuosha watu miguu, kazi ya kitumwa, si rahisi, hasa ikifikiriwa kuwa ipo miguu nyingine haijaona maji na viatu mwaka mzima, ndiyo miguu inayooshwa. Wewe baba au mama, umeshawahi kuwaambia watoto wako nyumbani wakuoshe miguu? Ukifikia hapo ni basi tena. Hii haina maana tunapowakuta watu njiani tuanze kukimbilia miguu yao na kuosha, bali ina maana katika nyanja zetu mbalimbali za maisha tutoe utumishi. Mtakatifu Yohane anatukumbusha kuwa kazi ya Yesu ni kutoa huduma au utumishi. Ni Mungu mtu mtumishi wa watu. Unakuta jamaa ameliwa na funza, lakini hutoi hapo hata moja. Unabaki ukisema sijui miguu yake imekaaje, imekaa kama koleo au rato. Hata dukani hana viatu vyake. Kutoa utumishi ni kumhudumia mtu wa namna hii.
Kutoa utumishi au huduma kwa wengine si rahisi. Mfano, wagonjwa, vilema, maskini na wale wanaojitakia misiba peke yao, mfano aliyekunywa sumu au anayetaka kujinyonga kwa lengo la kujiua. Mfano bora wa kutoa utumishi sio nersi anayemhudumia mgonjwa, bali mama anayemhudumia mtoto wake mgonjwa hospitalini. Nersi analipwa fedha, mama yupo pale kwa mapendo. Utumishi unaoendana na amri mpya ni wa kutoa huduma popote pale tulipo, hata kama tunalipwa, tuhudumie kwa mapendo kama mama anavyomhudumia mtoto wake mgonjwa hospitalini. Hili amelifanya Yesu, na ndio kipengele cha pili cha kupenda, kupenda upeo. Unakuta mvua inanyesha na mtu hakulima kabisa, amejikunjia kwenye nyumba yake kama vile kobe anavyojikunjia kwenye ngome yake. Mahindi au mihogo yako ikomae na ashikwe na njaa na umsaidie, au mshike anaiba na umsamehe na umuombee. Sisi tunawaombea wezi. Nani ameshatoa ombi la kumwombea mwizi hapa? Wezi tunapasua vichwa vyao kwa mawe na kuwachoma kwa matairi ya magari. Ukitaka kujifunza kupenda vizuri, unapaswa kuanza na adui yako. Mungu anampenda kila mmoja wetu kana kwamba hakuna mwingine wa kupenda. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi. Wapendwa familia ya Mungu, askofu mmoja wa Italia aliyekuwa anaitwa Tony Bello, ambaye alikufa kwa ugonjwa wa kansa akiwa na miaka 58, aliandika kitabu na kukipa kichwa cha habari Stola na Taulo. Stola ni anayovaa padri wakati wa misa na taulo tunaifahamu. Mwaka 1993 wakati wa sikukuu ya Alhamisi Kuu, akiwa kitandani kukisubiri kifo, alisoma barua ya kichungaji kwa mapadri wa jimbo. Aliwaomba washikamane kama stola na taulo. Stola ni ishara ya muungano na Kristo katika Ekaristi Takatifu, na taulo ni ishara ya umoja wa huduma kwa ulimwengu. Sisi sote tunaitwa kuungana na Bwana Yesu katika Ekaristi Takatifu na kuungana na watu kama watumishi wao. Leo tunasherehekea kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu na upadre. Ni sikukuu ya stola na taulo, sikukuu ya mapendo na utumishi. Tatu, upendo wa kupenda upeo unavuka mipaka ya Agano la Kale. Upendo wa Agano la Kale ulikuwa ni upendo kwa mtu wa kabila na taifa lake tu. Mtu hakuruhusiwa kumpenda mtu wa taifa au kabila lingine. Huyo hakuhesabiwa kama ndugu. Upendo wa Agano la Kale ulikuwa upendo kama wa makaburu wa Afrika Kusini, yaani upendo wa ubaguzi wa rangi, kabila, lugha na matabaka. Nne, upendo wa kupenda upeo unapaswa kumuhusisha pia adui. Upendo wa kupenda upeo unamhusisha adui katika vipengele vitano muhimu: kumsamehe, kumpenda, kumtendea mema, kumtakia baraka na kumwombea. Si rahisi kumsamehe, kumpenda, kumtendea mema, kumtakia baraka na kumwombea adui yako katika sala. Lakini tujue kuwa upendo unawasha moto zaidi kuliko ule ambao chuki inauzima. Hii ni amri ya kupenda upeo kweli. Mtu aliye kukosakosa kukuua kwa kukutumia majambazi au kukuwekea sumu kwenye chakula, aliyemuua mtoto wako, mume wako au mke wako, aliyemuua ndugu yako, aliyekushitaki mahakamani uongo na ukafungwa miaka kadhaa, aliyekurusha fedha nyingi, aliyekutapeli, eti umsamehe, umpende, umtendee mema, umtakie baraka na kumwombea katika sala.
Mtu anayekuumbua na kuharibu heshima na jina lako kabisa, na tena akakuumba anavyotaka mbele ya watu, hata unaogopa kupita barabarani, eti umsamehe, umpende, umtendee mema, umtakie baraka na kumwombea katika sala. Inawezekana? Unaishi na bwana wako au mke wako, lakini kitabia daima kavimba kama kuku mwenye vifaranga aliyechokozwa, katili, jahili, asiye na huruma ndani ya moyo wake, mnafiki na mzandiki. Kwa kifupi ni mchungu kama ndimu au kama pilipili mbuzi. Eti umsamehe, umpende, umtendee mema, umtakie baraka na kumwombea katika sala. Alisema Martin Luther King, giza haliwezi kutokomezwa na giza, bali hutokomezwa na mwanga tu. Vivyo hivyo chuki haiwezi kutokomezwa na chuki, bali ni upendo tu ndio unaoweza kufanya hivyo. Wapendwa, upendo wa kupenda upeo ni mgumu sana, lakini Yesu anatuonyesha mfano. Pale msalabani aliwasamehe waliomtesa. Hebu fikiria watu wakufanyie hila, wakutese, wakubebeshe msalaba, wakupige mijeledi, wakukebehi, wakuvishe taji la miiba, wakupige mijeledi, wakutemee mate, wakulishe siki, mbaya zaidi wakupigilie msalabani kwa misumari, na halafu useme Mungu uwasamehe, badala ya kusema Mungu wakatilie mbali. Ni ngumu sana, si rahisi, na kwetu sijui kama inawezekana. Ndiyo basi ndugu zangu, kupenda kweli, kupenda kabisa, kupenda sana, kupenda mno, kupenda kupita kiasi mpaka mwisho wa kupenda, yaani kilele cha kupenda, kupenda upeo. Agano la Kale, adui unamtenda kama alivyokutenda. Sheria ya zamani ya mapendo inasema adui mtende. Sheria mpya ya mapendo inasema adui mpende. Ni ipi amri nzee ya mapendo? Ndizo hizi nitakazozitaja. Adui unamtenda kama alivyokutenda ilikuwa ni sheria ya Hamurabi. Hamurabi alikuwa ni mfalme wa sita wa Babiloni. Alitawala kwa miaka 13. Alitunga sheria zake mwanzoni mwa utawala wake. Katika sheria zake hizi ni kwamba rafiki arudishiwe urafiki na adui arudishiwe aliyotenda. Hakuna kumchelewesha adui yako. Hebu tuangalie baadhi ya sheria zake. Nimechukua sheria namba 1, inasema ukishtakiwa kuwa umeua, lakini hukuweza kuhakikisha mashtaka hayo ni ya uongo, aliyekusingizia auawe. Hii ni sheria namba 1. Sheria namba 6, mtu akiiba mali ya kanisa au ya nchi, akijulikana anauawa na yule aliyenunua anauawa. Sheria namba 9, ukipoteza mali yako usipoipata na usipoweza kuthibitisha ni kweli ulipoteza, unauawa. Sheria namba 10, ukivunja ukuta wa nyumba kwa lengo la kuiba na ukashikwa, utauawa mbele ya ulipovunja na utabanikwa hapo hapo ukutani kama nyama ya kuchoma. Sheria namba 16, mtoto akimpiga baba yake atakatwa mkono. Sheria namba 17, 18, 19 na 20, ukiharibu jicho, jino, mfupa wa ndugu yako na wako utaharibiwa. Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Sheria namba 42, mtumwa akimwambia bwana wake sikutambui kama bwana wangu, yule bwana akahakikisha ni mtumwa wake kweli, basi mtumwa atakatwa sikio. Kwa mfano, ukamwambia padre paroko, sikutambui kama paroko wangu, akiweza kuthibitisha kuwa wewe ni mwanaparokia wake, sikio lako moja linakatwa. Katika Agano la Kale, dawa ya moto ni moto, tit for tat, ila tu usirudishe zaidi. Ukipigwa ngumi, wewe unatumia rungu kupiga, hiyo haitakiwi.
Lazima kuwe na uwiano. Kama mtu amekupiga ngumi moja, na wewe piga ngumi moja, sio kupiga ngumi moja na nusu au ngumi mbili. Uwiano. Mtu anakutukana unamchomea nyumba, hapo unafanya zaidi. Tujue ukweli kuwa tukitaka kuonyesha kuwa tuna madaraka, sio kuadhibu na kulipa kisasi, bali kusamehe. Wapendwa, amri ya kupenda upeo inakutoa uhai kwa ndugu. Hakuna upendo mkubwa kuliko wa mtu kutoa uhai kwa ndugu zake. Yesu ameonyesha upendo kwetu sisi kwa kutoa uhai wake kwetu sisi. Kufa msalabani ni upendo mkubwa, ni kupenda upeo. Lakini lazima tutofautishe mapendo ya hisia au mapendo yaliyojengwa kwa misingi ya hisia, vizawadi, lakini hayana mizizi. Hebu tusikilize mfano kidogo kufafanua kuhusu mapendo ya hisia. Hili nilichukua katika kichokoo kimoja cha mwaka 1991, gazeti la tarehe 16 Machi mwaka 91. Anasema hivi: kuna jamaa mmoja alipoteana na rafiki yake wa kike siku nyingi sana. Baada ya tembea tembea mitaani, mwanamke alibahatika kumwona huyo rafiki yake. Walipogonganisha sura tu, mwanamke alibidi azimie kutokana na furaha aliyokuwa nayo kwa kumwona mpenzi wake wa siku nyingi. Wengi wao waliokuwa wanapita walidhani amezimia tu kwa muda, kumbe haikuwa hivyo. Walipompeleka hospitalini kupimwa, ikagundulika yule mwanamke ameshakufa zamani, ndipo watu ikabidi wapigwe na bumbuazi. Badala ya furaha ikawa majonzi kwa watu walioshuhudia tukio hilo. Yule mwanamume naye ikabidi alazwe kwa hofu kwa kudhania kuwa ameua. Hatukuweza kujua mara moja kama yule mwanamume kule hospitalini alipata nafuu au alizidiwa. Haya ni mapendo ya hisia, sio mapendo ya kupenda upeo. Kipimo cha amri ya mapendo ni kupenda kama Yesu peke yake. Upendo wa Yesu ni kamili, hauna hila, hauna ubinafsi wala unafiki. Tujue kuwa kipimo cha upendo wetu kwa wenzetu ni Yesu. Baba, wewe kipimo cha upendo wake kwa mke wako sio jinsi anavyokupenda au anavyojipamba, bali ni Yesu. Mama, kipimo cha upendo wako kwa mume wako sio jinsi anavyokupenda, bali ni Yesu. Usimpende mumeo kwa sababu ananunua nyama. Ukipima upendo kwa jinsi wanavyokupenda, hutaenda mbali hata kidogo, kwani mapendo yetu ni duni. Mtu anapokupenda hata namna anavyotaka jina lako, anavyotaja jina lako ni tofauti. Hata wewe mwenyewe unajua kabisa kuwa jina lako li salama mdomoni mwake. Amri hii ya kupenda upeo ina ugumu wake, lakini Yesu ametupa nyenzo kutuwezesha kuiishi. Kwanza, amejitoa mwenyewe kwa watu, akatulisha kiasi kwamba tutaweza kupendana sisi kwa sisi. Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mapendo na umoja, inatuunganisha na Yesu na wenzetu. Anapotulisha anatupa nguvu ya kupendana. Ekaristi Takatifu ni kujitoa kwa Yesu kwetu bila mipaka. Tukiitumia sakramenti hii tutapata neema za kutuwezesha kuwapenda na kujitoa kwa wengine bila mipaka. Wapendwa, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika ya kutoka ulimwenguni kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Aliwapenda kweli, aliwapenda kabisa, aliwapenda sana, aliwapenda mno, aliwapenda kupita kiasi, akawapenda mpaka mwisho wa kupenda, yaani kilele cha kupenda, kupenda upeo. Tumsifu Yesu Kristo.